Samahani afande.
Bila samahani.
Sasa hizi.
Safi.
Afande, mguu ulikuwa unaelekea kituoni, lakini imekuwa vyema nimekutana na wewe hapa, na shida zangu nimeona bora nimalize tu hapa. Afande, mimi kuna mtu nahisi anatembea na mke wangu.
Unahisi? Yaani hauna uhakika, unahisi? Mimi nakuhisi wewe unavuta bangi. Twende kituoni.
Hapana afande.
Kuna taarifa za kuhisi? Nisikilize kijana. Nenda kachunguze vizuri. Hakikisha una taarifa za uhakika. Sawa?
Sawa.
Nakupa namba zangu. Ili utapopata uhakika nipigie simu. Mimi nitafika eneo hilo. Na hizo namba sio kwa tukio hilo. Kama kuna uhalifu wowote ambao unatokea, basi nipigie kwenye namba hizo.
Sawa.
Sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Twende.
Mume wangu sasa hivi safi. Mbona unaonekana una furaha sana?
Mke wangu, yani hapa nilipo sio kwamba nina furaha, nina hatari.
Kwa nini?
Wewe hujui?
Ndiyo, sijui.
Unajua mke wangu, tangu haya masuala ya Chenga na Denga yameisha, ni kweli ninajikuta nina furaha sana. Yaani furaha yangu mpaka imepitiliza, kwa sababu watu wawili hawa matatizo yao yalinifanya mpaka nikose amani na nikose furaha kabisa. Lakini nimebahatika kuona mbele ya macho yangu Denga na Chenga wanasameana na hatimaye matatizo yao kuisha. Nimefurahi sana.
Si nilikwambia mume wangu, yataisha tu haya. Si umeona?
Alafu unajua furaha yangu imekuwa kubwa sana.
Sijui.
Kweli haujui?
Ndio.
Hapo unakula nini? Na kwa nini unafurahia?
Kwa sababu baba kija, si ndio?
Naam. Hicho ndicho kitu kilichonifanya niwe na furaha. Yaani nina furaha mpaka nina furaha tena.
Sawa mume wangu.
Yaani mke wangu, kwa furaha niliyokuwa nayo leo, hata kama hautopika, yaani furaha yangu tu inatosha kunishibisha.
Kweli?
Ya.
Kama kweli mume wangu una furaha kupita maelezo. Akaniambia nisipike basi na yeye. Kula ndimu basi.
Hilo tu.
Ndio.
Yaani hata kama ukitaka nile na maganda yake, ngoja nikuonyeshe.
Oya, mwanangu sana.
Oya oya.
Mwanangu kanasa uboya. Da. Ana bahati kweli huyu mchizi mwanangu.
Anapiga ongo.
Anapiga mwanangu.
Pokelee.
Alo baby. Niambie kipenzi. Mzima, sijui wewe. Niambie mpenzi.
Na mimi ndo nimerudi hapa leo, nimerejea hapa, nipo Somanga hapa.
Jamani wao, umerudi jamani, kipenzi changu cha roho yangu.
Yeah.
Ah, niambie baby.
Nafasi hapa ni Jumapili.
Jumapili.
Eh,
Bora Jumapili mbali sana.
Jumapili mbali? Hamna bwana, Jumapili. Sema unasemaje?
Mimi nikutumie uje hata Jumatano hapa.
Basi poa, haina shida. Nitakuja Jumatano.
Ah, lakini sio namba hii. Basi kuwa makini hapo na simu yako.
Usijali kipenzi changu mkali aini.
Naona pale Lecho Makapara. Makapara.
Yeah.
Umeiona?
30,000 jamani, kipenzi changu cha roho yangu. Usijali baby. Mi Jumatano tu hapo mimi naingia. Sawa? Hivyo yani.
Usiniangushe basi.
Yaani jamani wewe ondoa hofu jamani, kipenzi changu, ondoa hofu kabisa. Yaani mimi naingia hapo Jumatano.
Okay, bye.
Okay baby.
Nakupenda.
Nakupenda pia baby.
Okay, tena mwema. Kuba babaki, kula chuma iko kashaisha huyo. Subiri niende kwa mwanangu Tenga nikanyobweza. Hapo ndo atajua nini kilimtoa kanga manyoya.
Kaisha huyo. Au unasemaje mwanangu?
Sasa unajua nini? Yaani ukifika pale, yaani uwe kama mumeo kweli.
Ehe.
Sio unakuja pale unacheka cheka, yaani hichi ulichokifanya iwe mara tatu yake, mara nne yake, mara sita yake.
Au ehe. Sasa mimi naanzaje kukuangusha? Yaani ukisikia mtaa wote Lecho ni mimi, hakuna mwingine.
Au si?
Yaani kazi hii wewe niachie mimi. Hii kazi naivalia kibwebwe mpaka kinasomeka. Yaani mwanangu anakufanyia hivyo? Ah, wewe sikiliza. Yaani akiingia mimi na kanyagia afu mabusu mengi, sawa? Afu mwenyewe hivyo yani. Kwa tunaenda kula afu naletea ile shebele shebele hivi tu mwanangu.
Shebele. Sasa sikiliza.
Niambie.
Yaani kuletea shebele wakati mmoja kashaniumiza, kanifanyia tukio gumu. Yaani mwanangu hadi sasa hivi yani sina baya na wewe.
Au si?
Sina baya kabisa.
Mimi nakubali. Haipingwi.
Poa.
Yaani ndo mimi hapa. Ukisikia mwingine wote wakuzingua, yaani mimi hapa.
Poa na au vipi?
Hivyo hivyo yani. Yaani sisi tunakwenda mpaka kituoni mwanangu.
Baridi.
Yui, tunamtia mtu kambani.
Yaani lazima asobonwe.
Au vipi?
Eh.
Yaani sana tu. Yaani atakoma.
Poa.
Bababake anaingia mchezo wa Lecho, Lecho Makapala, mtoto kutoka Sinza ameisha.
Ah, Peti.
Karibu.
Asante, habari yako?
Safi, kwema.
Kwema, sijui wewe.
Namshukuru Mola. Safi.
Nimekuja kumuulizia Lecho.
Lecho?
Ndiyo.
Kwani Lecho hayupo?
Hayupo.
Hapana. Mimi sijui alipo.
Maana nimeenda pale kwake. Hayupo. Nijua lazima awe huku. Kwa sababu wewe ndio muda wote unakuwa naye.
Kiukweli siwezi kujua. Maana mimi kujua kwangu wewe ukosi kujua alipo Lecho, kwa sababu wewe ni rafiki yake wa karibu sana. Na ukiniambia Lecho umjui aliko na unaniuliza mimi unanishangaza.
Nasema kweli hata sijui uko wapi leo. Yaani nafika hata wiki. Najua wewe na Lecho ni shambani moja.
Ni kweli, lakini simfahamu aliko. Sasa atakuwa yuko wapi huyo?
Haya basi poa.
Ah, haya poa.
Baadaye.
Ila naona unanawili nawili.
Na mimi wapi wewe?
Ah, jimbo lina wenyewe hilo.
Kawaida.
Ah? Wakati wa uchaguzi huo. Ah.
Sasa hivi mzima freshi, chumba shingapi? Okay. Inatosha.
Chenge, Chenge, Chenge. Mbona umelala hapo vipi?
Feti, kila nikijaribu kuicontrol akili yangu nashindwa Feti. Kila nikijaribu kufanya vitu vyote, nikaenda kwenye ulevi, nikisema nilewe pombe, bado naleta changamoto kwenye ubongo wangu. Kila kitu najaribu, siwezi kujizuia Feti. Akili zangu hazipo sawa Feti, siwezi. Naumia sana Feti.
Pole sana. Lakini Chenge, basi sawa. Mimi nimekubali kuishi na wewe.
Feti, kweli Feti. Da! Yaani kama siamini vile. Ah!
Nakupenda sana Feti.
Napenda pia.
Yako safi. Naitwa Afande James. Nipeleke kwenye chumba cha Denga. Naitwa Afande James, uko chini ya ulinzi.
Nyinyi mjoeni.
Chenga. Ndio umeamua kunifanyia yote. Kwa kitu gani ambacho mimi nimekufanyia mpaka unanifanyia yote? Mbona kama msamaha nishakuomba? Alafu mbona ulikubali kunisamehe? Afande, mimi huyu ni rafiki yangu. Tena sio rafiki yangu tu. Huyu mimi ni ndugu yangu. Huyu hajaoa. Hii ni ndoa tu ya mchongo ameitengeneza. Huyu mwanamke mimi ndio siku ya kwanza unakutana naye. Huyu ameniambia mimi nakaa masoko, nimemtumia 30,000 hapa. Ndio kwanza leo mimi nimekutana naye. Lakini hii ndoa haki ya Mungu afande. Huyu hajaoa.